Na mbunge wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu amesema takriban mwaka mmoja tangu ashambuliwe kwa risasi hajapata msaada wowote wa kimatibabu kutoka katika serikali ya nchi yake. Tundu Lissu kwa sasa yuko nchini Ubelgiji akiendelea kupata nafuu baada ya kupewa matibabu. Amesema pindi atakapokuwa na nguvu za kutosha atarejea Tanzania kuendelea na shughuli zake za kisiasa. Amezungumza na Zuhura Yunus.
Halijalipa matibabu pamoja na gharama za mimi kujikimu nikiwa Nairobi, nikiwa hapo Belgiji, hata senti moja. Barua ya mwisho tuliyoipata kutoka kwa katibu wa bunge inasema kwamba bunge halitalipa pesa ya gharama za matibabu kwa sababu Lissu hakufuata utaratibu.
Kuna hatua yoyote ambazo zimechukuliwa labda kujua nani wamehusika, au labda wewe mwenyewe umeshahojiwa kwa namna yoyote mpaka sasa?
Hakuna yeyote anayeshukiwa, hakuna yeyote anayetuhumiwa, hakuna yeyote aliyekamatwa. Mimi ningekufa ungesema mhusika amekufa, kwa hiyo hawezi kuhojiwa. Polisi hawajanihoji mimi, polisi hawajamhoji dereva wangu.
Wewe kama mnadhim wa upande wa upinzani, wenzako upande wa upinzani wamekusaidia angalau kuona hili jambo linashughulikiwa na wahusika wanachukuliwa sheria?
Wamezungumza sana, wamezungumza sana, wamezungumza ndani ya bunge, wamezungumza nje ya bunge, na jibu ambalo spika amelitoa, jibu rasmi ndani ya bunge, ni kwamba Lissu hatalipiwa pesa yoyote na bunge.
Baadhi wanahisi Tanzania kwamba upinzani hauna nguvu kama ilivyokuwa na kama wamezima hivi.
Miaka miwili ya utawala wa Magufuli, sio kwamba wapinzani wamenyamaza, ni kwamba upinzani umeshambuliwa kwa ukatili ambao haujawahi kutokea. Tunakabiliwa na tishio la usalama na uhai wetu ambalo hatukuwahi kukabiliana nalo kipindi chote cha nyuma. Sasa katika mazingira hayo haiwezekani. Itakuwa ajabu tukiendelea kuwa kama tulivyokuwa wakati wa Kikwete au tulivyokuwa wakati wa Mkapa au tulivyokuwa wakati wa Mwinyi. Wakati wa Mwalimu Nyerere hakuwa na vyama vingi. Kwa hiyo
Kwa hiyo unavyoona, suluhisho ni bora kukaa kimya, sio?
hapana, sijasema tumekaa kimya, wala hatujakaa kimya actually.
Mpaka sasa hujajua sababu hasa ya kupigwa risasi. Hatujui kama ni kisiasa, ni kibinafsi, na unasema unataka kurudi. Huoni kwamba hapo inabidi uwe na tahadhari zaidi?
Takuwa na tahadhari zaidi. Kuwa na tahadhari zaidi, hilo ni jambo la lazima. Takuwa na tahadhari zaidi. Isipokuwa nafikiri hatuwajui kwa utambulisho tu, kwa maana ya wanaitwa kina nani. Huyu aliyeamuru polisi aondolewe, walinzi waondolewe getini, walinzi waondolewe kwenye majengo, itakuwa ni sababu binafsi.
Pamoja na yote hayo, lakini huna ushahidi ni nani.
Sina ushahidi tu wa anaitwa nani, lakini vile vile haya mambo sio mara ya kwanza yanatokea Tanzania. Tumeingia kwenye kile kipindi ambacho tulikizungumza mapema kabisa, na mimi nilikizungumza mapema mimi mwenyewe binafsi, na pengine ndio sababu ya haya mambo yaliyotokea. Tumeingia katika giza nene la utawala wa kidikteta.
Unatarajia kurudi Tanzania lini?
Ni swali gumu kidogo, kwa sababu kwanza matibabu hayajakamilika. Kama nilivyosema, nimefungiwa ili li antena kubwa hili. Nafikiri muda ambao nimeutumia tayari hospitali ni mrefu zaidi kuliko kipande ambacho kimebaki.
Ukirudi Tanzania, unatarajia kuendelea na siasa?
Daktari atakaposema sasa unaweza ukatembea ukafanya shughuli zako, nitarudi kwenda kufanya kazi ambayo wananchi wa Singida Mashariki walinipa mwaka 2015.
Tundu Lissu huyo mbunge wa upinzani wa Tanzania. Na spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai ameiambia BBC Dira ya Dunia kwamba Bwana Tundu Lissu hakufuata utaratibu unaotakiwa wa kupelekwa kwanza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili aweze kuandikiwa mapendekezo ya kupelekwa na kutibiwa nje ya nchi au katika hospitali nyingine. Bwana Ndugai amesema iwapo utaratibu huo utafuatwa hata sasa, malipo yote ya huduma zote za matibabu zitalipwa na bunge la Tanzania. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.